Lakini je, nyie mnao mikataba yenu ya kazi? Hebu umefanya kazi miaka mingapi hapo? Hebu mmoja, wewe bwana umeshakaa miaka mingapi?
Amina mwaka mmoja.
Kuna mwaka mmoja pale,
Amina miezi 4.
Miezi 3, sawa.
Miezi na miezi 8.
Miezi 8.
At least kidogo hii kampuni inafata sheria za kuweza kulipa, japokuwa kwamba mikataba hatuna, swala zima la agreement hatuna, lakini swala zima la malipo wanalipa kwa wakati, unaona, swala zima la chakula kwa wakati, japokuwa kunakuwa kuna mapungufu kidogo kidogo, hususan swala zima la kampuni kwamba sometimes ule ubaguzi, kuna wengine wanakuwa ni wabaguzi sana.
Utaratibu mkandarasi, you understand the bit of Kiswahili, say yes.
Yes, sir.
You comprehend. The lucky is lucky. India it is lucky, na hapa it is lucky. Ukija katika eneo kama la kwetu hili, utaajiri wale watu walioko katika eneo lile unalokwenda. In other words, you have to look into the local community, the local people around here, and then you pick them. Among them, you pick them. You bring them in.
That is how.
You just wait. I'll explain and then I'll give you time to explain as well.
Yes, sir.
Mikataba, wanao mikataba yao, nazo nakala. I said this in Tabora, I'm repeating this here in Igunga.
For the casual labor.
They say they don't have mkataba.
So for the casual labor who are working maybe for 2 days, 15 days or 10 days.
You are right, and that is what I said. If you are working for 2 days, there is this heap around here. I don't want to sit around. Can you just take it away? Then you say, I'm paying you this much. You don't have to enter into mkataba. If someone has been working with you for 3 months, 6 months, 9 months, it is embedded in the law. You have to have an agreement with them. That's what I'm talking about.
Sure, sir.
Where is the mkataba now?
So we have a chain of subcontractors. Let me see to the subcontractors.
This is what I said, and I'm repeating once again. I'm not dealing with the subcontractor. We as a government did not enter into any agreement with the subcontractor. If there's any problem, you take care of the subcontractor. I know you and me as a government. Subcontractor, you have to discipline your subcontractors. Hawa watumishi ni Watanzania, wana haki zao, lakini mkandarasi pia ana haki zake, na sisi lazima tuzilinde pia haki zake. Wewe unaambia kwamba njoo kafanya kazi hapo, unaingia chini ya mti unalala, unapiga usingizi. Sasa mzee mkuu wa mkoa amekuja leta hela. Haiendi hivyo, tunakwenda tunapeana. Kwa hiyo nataka nipate hiyo mikataba kule kule makao makuu kule Tabora kule. Utakumbuka niliagiza kwamba hiyo mikataba iletwe hapa, haikuja. Mmemsikia mtumishi anazungumza habari ya ubaguzi. Ubaguzi hauishii kwenye nyama tu. Ubaguzi hata kulipana mishahara, unakuta huyu analipa kikubwa, huyu analipa kidogo sana. Ndicho wanachosema. Hawezi kusema sana, hao wanaogopa. Kwa hiyo na sisi tusiwataka waseme sana mkuu. Wakisema hapa hapa kesho hana kazi, wewe unaniambia bana, ulikuwa unamwambia nini mkuu wa mkoa? Haya, kwa heri. Hana mahali pa kwenda kujitetea. Hawa watumishi wafanyakazi wanaofanya kazi katika makampuni haya yaliyokuja, yawe ya barabara, yawe ya umeme, yawe ya simu, yawe ya maji, yawe ya bomba la mafuta, wakiingia hapa lazima waheshimu sheria za nchi. Na mimi nitasimama na watu hao wanaofanya kazi namna hii hapa. Mkuu wa wilaya nakwambia, msipowashika mkono kama mtoto mdogo anavyoshikwa mkono akatishe barabara asigongwe na magari, hawakatishi hao. Hawakatishi kabisa. Watakaa hapa, watakuwa ni vibarua tu basi, wanaachwa ni vibarua. Kibarua hawezi kufanya kibarua akimaliza miezi 3, amemaliza miezi mingine mitatu, haitwi tena kibarua, lazima aingie mkataba. Say yes.
Yes, sir.
And you are going to work on that. Now I want to know itakuwaje. Huyu mtu wangu hapa, my pop. You will hand over all the documents to him.
Sure.
In accordance to the laws of the country. Full stop this commissioner. No argument. Kuna mtu anabisha? Hakuna. Habari imekwisha na mjadala umekwisha. Hii utumishi tumeshawasikia, tumeshaelewa hicho mlichosema kinatosha. Nimewapa namba, kama kuna mengine ambayo mnadai hiyo namba mwape na wenzenu walioko kule Nzega mwape hiyo, na wafuatia namba ya mkuu wa mkoa ili mseme. Tumalize haya. Hapa tunataka tutoke, tunasema India you are our friend, thank you very much for the well done job, big up na nini, tunamaliza tunaondoka. Isiwe tena tunaanza kutafutana humu na nini. Ile ya juzi sikuipenda sana Hamza.
Ile watumishi kule kule, na kweli tumeprove kwamba halipo kote. Sasa nasema na hii naiagiza wakuu wa wilaya kule kote miradi inakopita lazima kuhakikisha haki za wafanyakazi zinatunzwa. Habari imekwisha, hakuna mjadala, labda ufafanuzi, lakini kuuliza swali maanake unapingana na mimi. Hakuna, habari imekwisha, twende.